Dokta akasema mbona ameshafariki? Basi ni safari yake hiyo, na kafariki akiwa peke yake. Na mimi jirani nimeongea naye sana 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 sana, nimeongea naye sana mtoto wangu, nikawa namuona akapendeza sana.
Alikuwa amependeza sana, amependeza.
Ambia ha mama, mtu akikuona hivyo atasema huumwi. Mama naumwa sana, nachoumwa mimi Mungu ndo anajua. Maana utumbo wangu umebakia sentimita 2 katika sentimita 9 ambazo nilipewa na Mwenyezi Mungu, lakini ni kadari yangu mama, sina jinsi. Nikamwambia sentimita 2 kuna sentimita 9. Akasema sasa itakuwaje? Akasema dokta akasema huwa wana survive lakini ni kwa shida mpaka ubongo uje uzoee hali hii ya utumbo kuwa sina utumbo mkubwa ndani ya siku 90. Na sasa hivi nikiwa nateseka, nikiwa natapika, sili chakula lakini nakula kidogo sana, nikiwa natapika. Kwa ndio maana dokta ananiongezea siku, anasema hajaridhika, hajaridhika na kidonda changu, lakini mpaka tarehe 22 kwa uwezo wa Mungu ndio tutakuja mama. Nikamwambia haya, inshallah, sema upone, unateseka sana mtoto mwangalia. Sema haya mama, nakupenda sana mama, nakupenda kuliko chochote katika dunia hii. Nakupenda mama yangu, nakuombea dua, naomba Mungu mimi mama basi nichukue nikujengee, hata ukifa maiti yako ipelekwe kwa nyumba yako mama.
Alikuwa anasema mara nyingi, "Napenda mama."
Nakupenda mama yangu na nitazidi kukupenda. Mbea asante mwanangu, Mungu atakulipa. Basi nachomwombea mwanangu, Mungu ampe kauli thabiti, amsamehe madhambi yake. Na mimi mwanangu naamini kwamba hajanikosea katika uhai wake, si hajahamna chochote shanikosea. Basi
Pole sana mama. Na wakati jana unazungumza naye kwa mara ya mwisho, ulikuwa unamuona yuko kwenye hali gani, kwa jinsi ambavyo ulikuwa ukimsikia kwa sauti mtoto wako huyu Awa?
alikuwa tu vizuri, sema tu alikaa anajifanya fanya hivi, anashikashika tumbo hivi, lakini alikuwa tu yuko vizuri. Niambia mwanangu umependeza, akacheka tu, akaangalia pembeni. Basi mbona yuko sawa tu, na kwa sababu ni hali ya maisha nayo muda mrefu tulishazoea.
Lakini wakati anapata safari ya kwenda India kwa ajili ya kufanyiwa operation hii ambayo watu wengi waliamini kabisa akirudi atakuwa yuko strong kabisa, na kuzingatia amesafiri na mwanadada mtangazaji mahili Imelda Mtema anaendelea kumpa sapoti ya hali na mali. Wewe kwa imani yako ilikuwaje kama mama?
Mimi ni